Kumalizika kwa uchaguzi huenda kulikuwa kuanza kwa vuta nikuvute baina ya IEBC na baadhi ya viongozi hususan wa upinzani. Katika warsha ya siku 4 ya kutathmini utendakazi wake katika uchaguzi uliopita huko Kwale, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imejitokeza kupinga madai kuwa haikuwajibika katika uchaguzi huo.
Mzuri hawa ambao wako hapa walifanya kazi mzuri, walifanya referendum, wakafanya uchaguzi, walifanya by elections. Nani mwingine ambaye atafanya kazi mzuri kuliko hawa?
Ni siku chache tu baada ya mrengo wa Cord kutaka tume hiyo ivunjwe, lakini kwa mujibu wa kamishna wa tume hiyo Thomas Letangule, wana Cord hawana madai thabiti kuashiria kuwa walilaza damu wakati wa uchaguzi.
It is not IEBC who puts people in offices. It is the people of Kenya who decide. What IEBC does is put credible systems in place to ensure that the elections are free and fair.
Awali, kulingana na Cord,
We are going to disband IEBC before the 2017 elections because we want to have a referee who is very objective.
If you change a referee all the time, I mean, what would you achieve? You will not get the same result unless you change your party. If you look at the figures, people who never turned up to vote, yet they were registered, do they blame it on us? Why don't they look at themselves? What they do, even them conducting elections in a simple stadium, some of them are unable to do that.
Vilevile kulikuwepo na shinikizo la kutaka uchaguzi kufanyika mwezi Disemba, na mwenyekiti wa IEBC Isaac Hassan amesema kuwa pana haja ya kuongeza siku za uchaguzi.
Tuwe na national elections for national government na county election for county government. Alafu tu yani tuwe na rais na bunge moja, alafu tuwe na senate, governor na county assembly moja. At least tuvunje kwa kesi mbili. Hivyo tunaweza, na hivyo ni sio si Tanzania, Uganda, Rwanda wanafanya hiyo.
Ni suala ambalo liliibua hisia nzito katika ukumbi wa siasa, na tayari Cord imewasilisha bungeni mswada kuwatimua makamishna wa IEBC.
Unless that body is completely overhauled and disbanded, even disbanded, we are not going to be part and parcel of whatever is going to happen in future.
If there is any member in parliament who is supporting the disbandment of IEBC, should first of all resign as a member of parliament, because he is here courtesy of the same process.
Makamishina hao 9 wa IEBC waliteuliwa mwezi Novemba mwaka 2011 kwa muhula wa miaka 6 ambao utakamilika mwezi Novemba mwaka 2017. Victor Wetende, Citizen Nipashe.